Visa vya utovu wa usalama vinazidi kushuhudiwa katika mitaa ya mji wa kale kaunti ya Mombasa, huku magenge ya uhalifu yanayohangaisha wakazi na watalii yanazidi kuchipuka na kutekeleza uhalifu. Mwandalizi wa michuano ya Mfungo Cup, Alamin Wemalo, anapania kudumisha amani kwa kuwatoa vijana maskani na kuwaleta uwanjani kupitia Alamin Mfungo Cup.
Alamin Ahmed Alwi, mimi ni mkaaji wa Old Town, nimezaliwa Old Town. Na hii tournament tumefungua, malengo ni vijana wetu wa Old Town, vijana kuharibika, vijana kupotea, vijana, hii ndio tunajaribu. Kama unavyoona sasa hivi, unaona vijana hapa ni zaidi ya 500 wako hapa ground. Tumeondoa maskani wasiharibike, wakuje waoneshe talent zao iliyoko. Na tournament kama hii nimeifungua specially sababu ya watoto wetu wa Old Town so that wasiharibike kiufupi. Mtuombee Mungu tuwe wamoja na tuiendeleze Old Town yetu, ilete mabadiliko ndani ya Old Town yetu. Vijana wetu wamepotea wingi, vijana wetu wameharibika wingi. Tuwe wamoja, tushirikiane, tuondoe haya mambo.
Aidha, klabu ya Bandari imeweza kutuma mawakala kwenye michuano hiyo ili kunasa wanasoka chipukizi kutoka mji wa kale.
Alafu isitoshe nimeleta wanabandari wako hapa, Bandari Football Club scouts wao wako hapa. Wamekuja waangalie vijana wetu. Baada ya hii tournament watachukuliwa vijana kadhaa, watapelekwa juu wakafanyiwe trials.
Timu ya Al Shatila imejiketia tiketi ya nusu fainali baada ya kuadhibu Manolita mabao 4-0. Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani, jina langu ni Athman Omar.